Nikaenda nikaingia kwa kanisa ingine.
I joined another church.
Sikuwa najua vile iko,
I had no idea the way it was.
lakini wakati niliingia kuna kitu nilisense.
But when I got in, there was something I sensed.
Wakati wowote nikikutana na mchungaji nilikuwa nashtuka.
At any time when I would meet with a pastor,
Nilikuwa nashtuka.
I would be surprised.
Na sikuwa najua shida ni nini.
And I had no idea what the issue was.
Ninashtuka, ninaingiwa na uoga, hata tukiongea ni kama namuogopa. Sikuwa najua shida ni nini.
I was trembling. I was unable to speak. I would be fearful. I didn't know what the problem was.
Nikaendelea na hiyo kanisa,
I continued with that church.
nikakaa tuseme miaka 2.
We continued for like 2 years.
Na wakati niliingia kwa hii kanisa,
When I got into that church,
ukiingia ulikuwa unaona ni kanisa mzuri.
when you entered in, you could see it was a good church. It looked like.
Lakini jambo la kushangaza,
But the surprising thing,
ukiingia pale na ukuwe uko na pesa, familia yako inaendelea vizuri.
once you enter there, if you have money, your families continue well.
Hiyo familia ilikuwa inafunjika, pesa zinaisha,
That family would break up. Your money would be finished,
na magonjwa yanaingia kwa familia na mambo ya mikosi.
and sickness and disease would enter into your family and things would go bad.
Na nikaanza kujiuliza shida ni nini,
And I started asking myself, what's the problem?
na nikaanza kuchunguza.
And I started investigating.
Nikakaribia mchungaji vizuri,
I got close to the pastor properly
maana nilikuwa nataka nijue
because I wanted to know
kama umeenda kwa Mungu ukiwa masikini lazima utatajirika.
if you have gone once, because I knew that once you have gone to God and you're poor, you will have to become rich.
Lakini huyu Mungu tunaabudu, unakuja kwake ukiwa na pesa,
But this God we are worshiping, you're coming to him when you have money, you have things,
uko na vitu, lakini unaishiwa.
but kuishiwa.
Unaishiwa kabisa.
Because he says you become poor.
Unakuwa masikini. Yeah. Nikaanza kuchunguza.
I started investigating.
Nikakuta hii madhabahu si ya kweli.
I found that this altar was not a true altar.
Kwa nini?
Why?
Ukiingia kwa madhabahu yasiyo ya kweli,
Because once you come upon an altar that is not true,
hayo mashida yanakupata.
all those issues, they find you.
Mashida ya magonjwa,
Issues with sickness,
mashida ya kuishiwa na pesa,
the issue of running out of cash,
mashida ya mikosi.
the issue of not having, because
Kwa sababu yale madhabahu ya Mungu yanapigana na hayo madhabahu mengine umeenda chini yake.
that altar of God, because the altar of the Lord is fighting against the other altar that you have come under the influence of.
Nilipochunguza na nikaomba sana, Mungu alinifunulia.
And when I investigated and I prayed, God opened my eyes.
Nikakuta kwenye ile madhabahu
I found inside that altar,
kuna nyoka kama ile niliona na ule mzee.
there was a snake like the one that I saw with the old man.
Na ukiomba sana ulikuwa unasikia sauti yake ikifumua.
And when you pray a lot, and when you prayed a lot, you could hear the voice or the voice of this thing breathing.
Na hiyo nyoka ndio ilikuwa inaumiza watu.
And that snake was what was hurting people.